Naam, wasikilizaji mnapopendelea kufuatilia vipindi vya Empower Revenue, kwenye mitambo mpo na mimi Junior, na hapa karibuni kwenye kipindi chenu cha Good Morning Talented Star. Hiki ni kipindi chenu kinaendelea kuwafikishia trending za wasanii tofauti wanaotrendi ndani ya movie ama ndani ya nyimbo tofauti. Sasa leo tupo na mgeni rasmi, mgeni ambaye mimi siwezi nikatambulisha jina, mgeni ambaye anaendelea kufanya vizuri katika nchi ya Burundi. Mgeni huyu muda mdogo atakuja kuwatambulisha yeye ni nani. Baada ya mapumziko, tuendelee kumsikiliza mgeni. Kama nilivyokuwa nawaambia kwamba nina mgeni rasmi, mgeni ambaye mimi siwezi nikatambulisha majina ama ninaweza nikaeleza. So kwa hiyo tumkaribishe atuambie yeye ni nani. Karibuni sana mgeni.
Asante sana. Kwanza nashukuru sana kwa kuweza kunipa nafasi. Kwa majina naitwa Hakizimana Remy maarufu kama Tambwe. Ndio jina wengi wanazoea kuniita na ndio jina ambalo limenizoea umaarufu. Naishi Burundi, Bujumbura. Pia mimi ni mwigizaji wa movie za Kiswahili.
Naweza nikakuita Tambwe?
Ya, haina shida. Ndio jina ambalo labda wengi wanalizoea.
Aya, Tambwe. Tambwe, unaweza ukatuambia umezaliwa wapi?
Ya, mimi nimezaliwa Burundi, Bujumbura, Bwiza, ndo nimezaliwa.
Ndio, maana yake wewe ni mzalendo wa Burundi.
Ya, mimi ni mzalendo kabisa.
Tambwe, kama sio siri, unaweza kuambia watu una umri wa miaka mingapi?
Just sipendi sana labda kuongea miaka yangu.
Haina shida.
Sijui kama washabiki watanuia radhi kwa hilo.
Haina shida, haina shida. Sometimes vitu vingine vinatakiwa viwe private.
Yeah,
Tambwe, una familia?
kabisa. Yes, mi nina familia, nina mke na nina watoto wawili.
Mtu mzima. Sawa sawa sawa.
Ya, baba watoto.
Tambwe, unaweza ukatuambia umeanza tasnia lini?
Ya, mimi nimeanza mambo ya uigizaji, labda kujihusisha na mambo ya uigizaji ilikuwa mwaka 2004, lakini rasmi niliingia katika uigizaji mwaka 2005.
Ndio.
Ndio nikaingia rasmi kusema kwamba nikaanza kufungua group. Nilikuwa na umri mdogo sana, lakini kwa sababu Mungu labda anaweza akazungumza vile alivyoweka kipaji, watu walinielewa, na baada ya hapo ndo nikaanza uigizaji wa filamu hapa hapa nchini Burundi.
Ndio. Hivi una miaka mingapi ndani ya hii game?
Labda kwa hesabu za haraka ni kama miaka 12 hivi sasa nipo kwenye game ya filamu hapa hapa nyumbani Burundi.
Umeshakuwa kongwe sana kwenye hili game.
Ya, limeshakuwa kongwe, lakini ndio hivyo tena, mambo hayaendi kivile kama vile mkongwe wa movie anavyostahili kuwa la.
Ndio, Tambwe, umeshabahatika kuwa kwenye mashindano tofauti ama ukawa kwenye yani ukakubaliwa ama ukawa na bahati ya kuingia kwenye mashindano ya kunyakua tuzo?
Yeah. Yeah. Yes, nimeshapata hiyo nafasi na imani sasa hivi ni mara ya 4 napata hiyo nafasi ya kuweza kushiriki kwenye ma festival. Tatu zikiwa ni za nje ya nchi ya Burundi za kimataifa na moja ni hapa nyumbani ambayo bado hawajatangaza, lakini ya kwanza niliingia ilikuwa ni mwaka 2017 Tanzania.
Ndio.
Ilikuwa inaitwa Sinema Zetu. Nikabahatika movie yangu ikawa pale, lakini sikuweza kupata, labda nizungumze kwamba sikuweza kupata support yoyote ya nguvu ya kusema kwamba na mimi nifike Dar es Salaam ili niweze kuhusika na wenzangu au kuhudhuria pamoja na wenzangu kwenye matangazo ya festival, lakini na sikuweza kupata chochote.
Ndio.
Ya pili ilikuwa ni ya nchi ya Kongo, Lubumbashi. Vile vile ilikuwa ni mwaka jana, mwaka 2021 niliparticipate pale. Kwa bahati nzuri movie ilitoka ya kwanza, lakini kulikuwa na ugumu fulani ambao wa kutoka, kwa sababu waandalizi walivyokuwa wameandaa walisema kwamba watalipia watu mahoteli tu na nini na watakapofika huko, kwa hiyo nauli kila mhusika atajijua. Kwa hiyo sasa tatizo la kukosa labda sponsor au support yoyote ikanikwamisha mimi kuweza kupata hiyo nauli, kwa sababu ilikuwa inahitajika kusema kwenda na kurudi ilikuwa dola 500. Kwa hiyo nikawa nimefeli hapo ili niweze kufika huko Kongo. Na nyingine ni ya huu mwaka, ilikuwa nchi ya Benin.
Oh, ndio.
Benin kwa bahati mbaya Kwa sababu movie hatukuweza kuweka subtitle ya French, hiyo ndio ikawa shida, lakini Mungu alisaidia movie ilifika hadi finale. Basi na hivi hivi tena tupo kwenye Festicab hapa hapa Burundi, lakini bado matangazo unajua tarehe 2 mwezi wa 6 ndio watatoa matangazo rasmi. Inaitwa Festicab. Yaani ni 4, 3 za nje, moja ya hapa nyumbani.
So unaweza kutuambia hapo hapo, kwa sababu inasikika kwamba haukuwezi kuattend ama kufika eneo palipokuwa tukio hizo. Kuna ugumu gani? Maana yake inasikika kwamba uwezo ndo unasababisha ama unatatiza.
Ya ndo shida ya
Kwa hiyo unaweza kawaambiaje watu ambao wanapenda sanaa ya movie ama sanaa ya waigizaji hapa kwetu Burundi?
Okay, labda kitu kimoja ambacho naweza nikakigusia kwa kuongelea, kuna watu ambao ni wa diaspora wanasapoti kabisa waigizaji wa filamu nyumbani, lakini matatizo yanakuwa upande mwingine, kwa sababu sijui ni vile wanakuwa wanawasapoti tu labda movie itoke alafu movie waione, wanakosa zile target za kusema kwamba wanaweza kwenda kimataifa. Kwa hiyo naweza nikaomba jambo fulani waweze kuinvest kwa waigizaji ambao wana ndoto za kuweza kutengeneza biashara nje ya nchi, ndani ya nchi. Najua hicho kitakuwa ni kitu kizuri sana, kwa sababu kipindi tutakuwa tukiparticipate kwenye matamasha kama hayo, inakuwa inakuza nchi yetu kuitangaza kimataifa, na pili tunakuwa tunajenga connection ambazo zinaweza zikatuletea soko ya filamu nyumbani kwetu Burundi. Lakini wengi wao wanasapoti waigizaji wa comedy wa filamu kwa sababu tu washuti, baada hapo itoke watu waone. Kwa hiyo wakumbuke kwamba kuinua movie ya Burundi ni kutafuta soko, na ili kutafuta soko kuna njia nyingine ya kupeperusha bendera.
Ndio. Ndio.
Hatuwezi tukapata soko ya nje ikiwa kazi zetu tutazifanya za kiloko, yani unakutana kazi ni hapa hapa tu, yani story ya kawaida hapa hapa nyumbani haiconvince watu ambao wako nje kuweza kusema ah, kumbe Warundi wanaweza. Kwa hiyo naomba tu wasapota wakumbuke, na upande mwingine kuinvest kwa watu ambao wameshapiga hatua ya kimataifa ili waweze kutusapoti tuweze kufanya vitu vikubwa, kesho tuje tulete tunzo nchini kwetu.
Hapo safi sana, na wao watakaposikiliza watafikiria cha kufanya. Lingine swali ni kwamba umeshagawahi kufikiria ni yani msanii gani ama mwigizaji gani unatamani kufanya naye ama unatamani kufuture naye?
Yeah. Sijui kwa upande wa Burundi au nje ya nchi.
Yeyote tu.
Yeah. Kwa upande wangu kwa nje ya nchi, kwa upande wa wanaume kuna jamaa anaitwa Isarito, kuna mwingine Gabo Zigamba, na kwa upande wa wanawake Tanzania labda wakina, kwa sababu unajua ukitaka kufanya kazi nzuri ambayo kama imewekwa budget kubwa, inatakiwa utafute watu ambao ukifanya nao kazi soko inakuja haraka, kama vile kuna Elizabeth Michael na kuna mwanadada mwingine ambaye anacheza series ya Jua Kali anaitwa Nana Dola. Naona wale ndo wako vizuri sana kwa upande wa nje ya nchi kwa kutengeneza soko ya East Africa.
Okay. Ndio. Kwa nini umetaja hao? Kuna kitu gani kimekuvutia kupitia kwao?
Ya kwa wanaume kwanza ni kwa sababu sasa hivi huyo Isarito alichukua Best Actor mwaka 2021, ndio toka Best Actor Tanzania, na pili movie yao imechukua tena tuzo Nigeria. So ni mtu ambaye labda ukifanya naye kazi inakuwa kirahisi hata na wewe ukitafuta soko wanakuwa wanajulikana kimataifa.
Ndio.
Na Gabo ni mtu ambaye ameshafanya kazi kubwa sana, sasa hivi ni watu wanamwamini kwa acting yake mwanzo mwisho. Yeah.
Ndio. Kampuni gani unatamani ama unategemea ufanyie kazi zako?
Ya utengenezaji wa filamu wao.
Ndio, ya utengenezaji wa filamu.
Ya mimi kiupande wangu wa sana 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 kwanza mimi napenda kampuni ambayo inaeneza vifaa ambavyo najua kwa upande wangu mimi nikitengeneza nao movie, kwa hiyo nakuwa nimeeneza kila kitu, na nimeshaona kama studio ziko mbili tu ambazo labda naweza nikazungumza, kwa sababu kwa ya kwanza ni Papi Jamaica, ya pili JC, kwa sababu JC Production, kwa sababu unakutana ni studio ya production alafu tena ina studio ya kurekodi. Kwa hiyo ni kusema kwamba hata sauti zikija kuharibika, hata ukiwa location unakuwa hauna stress, because unajua movie sauti zikiwa vibaya hata kwenye studio tunaingia ya kurekodi, tunaweka sauti mara moja zinaenda.
Ndio. Swali lingine, kitu gani unaweza kaomba serikalini warekebishe ama wasaidie?
Ya kitu kikubwa ambacho labda naweza nikakizungumza ni pointi ambayo labda ya kwa sababu huku Burundi tuna mapungufu ya movie zetu kuonekana kwenye matelevision. Ukiangalia nchi zingine unakutana wamewapatia mikataba waigizaji wa movie, wanapitisha series zao, na unakutana waigizaji wanaishi vizuri. So na sisi tunaweza tukipata nafasi, serikali iweze kutusaidia sana sana, kiongozi wetu labda rais wetu wa nchi, baba wa taifa, akitusaidia kwa hilo, kutusemea kwenye ma TV, waruhusu kuonesha filamu za watoto wa Burundi, iwe ya Kiswahili, iwe ya French, iwe ya Kiingereza, waruhusu ma TV zote ziwe zinaonesha kazi zetu, kwa sababu ma TV nyingi hapa zinakuwa na matatizo ya kutoonyesha kazi zetu. Yaani ubora waweke music za nje, ubora waweke movie za nje za zamani za wazungu kuliko kuweka movie zetu, kupromote watoto wa nyumbani ili tuweze kupata kipato na sisi.
Ndio.
Kwa hiyo naomba serikali na baba wa taifa, rais wetu Mheshimiwa Ndayishimiye aweze kutusaidia kwa hilo, kutukusanyia ma TV, kuambia waweze kuonesha kazi zetu na zisiwe tu kwa bure. Labda wanaweza kuonesha kwanza kwa bure ili jina lipande, lakini mwisho wa siku waweze kuwa wanatupatia na sisi mikataba, tunafanya kazi nzuri, tunawapelekea.
Ndio.
Hiyo ndio ombi langu kubwa, kwa sababu nikiomba eti waturuhusu tu location, kwa sababu tunapambana sisi wenyewe na movie tunazishoot na watu wengi wanatukubali, lakini kitu ambacho tunakikosa ni kuonesha, yani kazi zetu zionekane Burundi. Yani kama mtu ana YouTube hawezi akaona movie za Warundi, yani hadi mtu aende YouTube ndo ajue kwamba Warundi wanaigiza, lakini kwenye matelevision watu wanakosa kazi zetu, na sio watu wote hapa nyumbani Burundi wanaingia kwenye YouTube. Kwa hiyo tusaidie tupate TV ambayo itakuwa zinaonyesha kazi zetu.
Ndio. Na wasikilizaji, mnaendelea kusikiliza Empower Revenue.
Yeah.
Mtangazaji wenu hapo ni Junior, hapa kipindi kikiwa ni Good Morning Talented Star. Hiki ni kipindi kama nilivyowaambia kinaendelea kuchemsha wasanii wanaotrend, hata wale ambao ni chipukizi. Nikisema chipukizi, wengine kwa lugha nyingine wanasema underground. So kwa hiyo tunaendelea kuwa na Tambwe, tunaenda kumuuliza swali la mwisho. Tambwe, wewe upande wako kitu gani unawaomba mashabiki wako ama watu ambao wanaangalia tasnia za Burundi?
Yeah, mimi kwa upande wangu naomba mashabiki wangu waendelee kunisapoti, japokuwa naona sapoti zao nikitoa kazi wanakuwa upande wangu, wanatizama, wananitumia message za kunipa moyo, kuniweka nguvu, lakini vile vile nawaomba kwamba waweze kunisaidia kwa kipato pia, kwa sababu wao ndio mabosi wangu na wao ndio wananifanya mimi niwe Tambwe. So akiona kazi imemgusa, ukiwa hata na mchango wote wa kuchangia ili Tambwe aweze kufanya kazi nyingine nzuri zaidi ya hii, inakuwa ni jambo la heri, kwa sababu sasa hivi nipo natafuta hela karibuni 700,000 niweze kufanya short film ambayo itakwenda kwenye festival nchini Burkina Faso na India. Nimeshapewa link ya kuweza kujaza form, lakini tatizo ambalo lipo ni kwa sababu yani katika movie zangu sijaona ipi ambayo niipeleke, lakini nilivyokaa nikahesabu short film ambayo inatakiwa kwenda kimataifa na iweze kukubalika, nikakutana ni 700,000. Kwa hiyo kwenye dola hapa nakutana kama ni dola 250. So naomba mashabiki wangu, sina watu wengine wa kulilia zaidi ya mashabiki wangu, atakayeguswa labda na yule ambaye anaona filamu zangu aweze kunisupport ili niweze kukamilisha hiyo kazi kwa haraka, niweze kwenda Burkina Faso na India.
Wasikilizaji, hapa ndo tunakomea na kipindi chetu cha Good Morning Talented Star. Kwenye microphone ilikuwa ni mimi Junior na Tambwe, unaweza kuaga mafans.
Ya, nashukuru sana na nawapenda sana washabiki wangu, napenda sana wandugu wote wasikilizaji wenye ambao waendelea kusikia radio hii ya Empower Revenue. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Haya basi, hapa ndo tunakomea. Kwa helini.